Katika ulimwengu wa wanadamu, swala la kufa ni swala la kawaida sana. Lakini pia swala la mazishi ama kuzika mfu pia ni swala la kawaida sana. Haijalishi anayezikwa ni mtoto ama mtu mzima. Lakini katika ulimwengu wa wachawi ama walozi, watoto wachanga waliozaliwa wakiwa wamekufa kwao ni hazina kubwa sana katika ulimwengu wao. Na watoto hao kwao wanawaita watu waliopita duniani bila kuonekana. Sasa wachawi wanaposikia mwanamke amejifungua kitoto kichanga kikiwa kimefariki dunia, hukusanyika na kufanya karamu kubwa ya kichawi. Yaani hapa namaanisha sherehe kubwa ya kichawi, kwa sababu maiti ya kitoto kichanga kilichozaliwa kikiwa kimefariki dunia ina maana kubwa sana katika shughuli zao za kirozi. Wachawi hutumia vitovu vya watoto wachanga waliozaliwa wakiwa wamekufa kama malighafi, na malighafi hiyo hutumika kutengeneza aina mbalimbali za ndumba za kichawi. Mfano, kutengeneza ndumba ya kuwafanya wasionekane na maadui zao, kutengeneza uchawi wa kuiba na kufunika nyota ya mtu au biashara ya mtu na kumfanya mtu huyo pamoja na biashara yake visionekane hadi anaingia kaburini. Lakini pia kutengeneza mafuta yajulikanayo kama mafuta ya usiku, ambayo hutumiwa na wafanyabiashara, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo katika kuvuta wateja kwenye biashara zao. Lakini pia kutengeneza filimbi ya kichawi ambayo hutumika kuwaita wachawi kwenye mikutano yao ya kichawi. Wachawi hufanya matambiko mazito kwenye makaburi ya vitoto hivyo vichanga, ambavyo mara nyingi makaburi hayo huwa yanakuwa yapo majumbani. Matambiko hayo ya kichawi huwa na madhara makubwa sana kwa watu wanaoishi katika nyumba hiyo, hususan ni wazazi pamoja na ndugu wa hicho kichanga. Inasemekana endapo wachawi watafanikiwa kutumia kichanga hicho kilichofariki katika shughuli zao za kichawi, mabalaa, nuksi na mikosi mizito mbalimbali itaiandama familia ya kichanga hicho, kwa sababu moja ya manuizi yanayofanywa na wachawi huwa ni pamoja na kuwatupia mikosi wazazi wa kichanga hicho, hususan mama wa kichanga hicho. Wachawi watatumia tambiko la kitoto hicho kichanga kama lango la kichawi la kuingia katika familia ya wazazi wa kitoto hicho na kuifanya kama watakavyo. Sasa kutoka kwenye ulimwengu wa kichawi, inasemekana moja ya dalili kwamba wachawi wametumia kichanga hicho katika shughuli zao za kichawi ni pamoja na kutopata ujauzito, kubeba mimba zinazoporomoka au kuendelea kuzaa vitoto vilivyokufa katika kila ujauzito unaopata. Hii ni The Story Pack ya Bongo Digital TV. Siraji Shabani nimekuletea simulizi hii na picha ni Tony Graphics.